Nadhani ni wapenzi wana mawazo yao, lakini kama tuliutazama wote mchezo tuliona namna ambavyo baada ya kurudi second half na namna ambavyo Stellenbosch walikuja. Kwa hiyo kama walikuja namna ile, ilimlazimu mwalimu kwanza kujaribu kuzuia kile ambacho wanataka kukifanya. Kwa maana Stellenbosch walikuja second half na kujaribu kupush kuona wanawezaje na wao kupata walau bao la ugenini ambao linaweza likawasaidia, no matter kama watafungwa 2-1 au itakuwa 1-1. Wao waliona goli la ugenini linaweza likawa msaada. Na Fadlu namna ambavyo amekuwa akicheza game zake, si mwalimu ambaye anafikiria tunapaswa kushinda goli 5, ni mwalimu ambaye anafikiria tunapaswa kushinda. Ndivyo ambavyo amekuwa akicheza, na utaona approach mbili tofauti za mwalimu pindi anapokuwa anatafuta goli na anapokuwa na goli tayari amelipata. Imekuwa ni timu ambayo inaweza kulilinda goli mpaka muda wa mwisho, lakini pia imekuwa ni timu ambayo kama haijafunga ina uwezo wa kutafuta goli kwa muda mrefu na kufanikiwa. Kwa hiyo mimi naona ni mpango wa mwalimu, na bado chances zilitengenezwa mbali na mwalimu kubadilisha mpango. Sababu utakumbuka dakika 20 za mwisho ndipo ambapo Simba walitengeneza zile chansi wanasema za wazi, yani zile 90% unaweza ukafunga, ndizo ambazo zimetengenezwa. Ukiangalia hata hicho kipindi cha kwanza ambacho watu wanafikiria watu walipaswa kufunga, hakukuwa na chance kama hizo clear kiasi hicho.
Hazikupatikana hizo nafasi hizo.
Kwa hiyo mbali na mwalimu kuenda na mpango ambao amekuwa akiutumia toka anafika, amefanikiwa. Na mimi bado naona mwalimu anaichukua mechi kwa mechi bila kujali hapa tunapaswa kushinda goli ngapi, na timu imeshinda goli 1-0 kwenye nusu finali. Kwa nini watu hawafikiri kama bado inaweza ikalilinda hilo goli moja au ikaenda na kushinda mechi nyingine? Kwa sababu pia kwenye mechi hizi za kuanzia msimu huu Simba imekuwa ikishinda nyumbani na ugenini. Nadhani ni wapenzi wana mawazo yao, lakini kama tuliutazama wote mchezo tuliona namna ambavyo baada ya kurudi second half na namna ambavyo Stellenbosch walikuja. Kwa hiyo kama walikuja namna ile, ilimlazimu mwalimu kwanza kujaribu kuzuia kile ambacho wanataka kukifanya. Kwa maana Stellenbosch walikuja second half na kujaribu kupush kuona wanawezaje na wao kupata walau bao la ugenini ambao linaweza likawasaidia, no matter kama watafungwa 2-1 au itakuwa 1-1. Wao waliona goli la ugenini linaweza likawa msaada. Na Fadlu namna ambavyo amekuwa akicheza game zake, si mwalimu ambaye anafikiria tunapaswa kushinda goli 5, ni mwalimu ambaye anafikiria tunapaswa kushinda. Ndivyo ambavyo amekuwa akicheza, na utaona approach mbili tofauti za mwalimu pindi anapokuwa anatafuta goli na anapokuwa na goli tayari amelipata. Imekuwa ni timu ambayo inaweza kulilinda goli mpaka muda wa mwisho, lakini pia imekuwa ni timu ambayo kama haijafunga ina uwezo wa kutafuta goli kwa muda mrefu na kufanikiwa. Kwa hiyo mimi naona ni mpango wa mwalimu, na bado chances zilitengenezwa mbali na mwalimu kubadilisha mpango. Sababu utakumbuka dakika 20 za mwisho ndipo ambapo Simba walitengeneza zile chansi wanasema za wazi, yani zile 90% unaweza ukafunga, ndizo ambazo zimetengenezwa. Ukiangalia hata hicho kipindi cha kwanza ambacho watu wanafikiria watu walipaswa kufunga, hakukuwa na chance kama hizo clear kiasi hicho.
Hazikupatikana hizo nafasi hizo.
Kwa hiyo mbali na mwalimu kuenda na mpango ambao amekuwa akiutumia toka anafika, amefanikiwa. Na mimi bado naona mwalimu anaichukua mechi kwa mechi bila kujali hapa tunapaswa kushinda goli ngapi, na timu imeshinda goli 1-0 kwenye nusu finali. Kwa nini watu hawafikiri kama bado inaweza ikalilinda hilo goli moja au ikaenda na kushinda mechi nyingine? Kwa sababu pia kwenye mechi hizi za kuanzia msimu huu Simba imekuwa ikishinda nyumbani na ugenini. Nadhani ni wapenzi wana mawazo yao, lakini kama tuliutazama wote mchezo tuliona namna ambavyo baada ya kurudi second half na namna ambavyo Stellenbosch walikuja. Kwa hiyo kama walikuja namna ile, ilimlazimu mwalimu kwanza Kujaribu kuzuia kile ambacho wanataka kukifanya. Kwa maana Stellenbosch walikuja second half na kujaribu kupush kuona wanawezaje na wao kupata walau bao la ugenini ambao linaweza likawasaidia, no matter kama watafungwa 2-1 au itakuwa 1-1. Wao waliona goli la ugenini linaweza likawa msaada. Na Fadlu namna ambavyo amekuwa akicheza game zake, si mwalimu ambaye anafikiria tunapaswa kushinda goli 5, ni mwalimu ambaye anafikiria tunapaswa kushinda. Ndivyo ambavyo amekuwa akicheza, na utaona approach mbili tofauti za mwalimu pindi anapokuwa anatafuta goli na anapokuwa na goli tayari amelipata. Imekuwa ni timu ambayo inaweza kulilinda goli mpaka muda wa mwisho, lakini pia imekuwa ni timu ambayo kama haijafunga ina uwezo wa kutafuta goli kwa muda mrefu na kufanikiwa. Kwa hiyo mimi naona ni mpango wa mwalimu, na bado chances zilitengenezwa mbali na mwalimu kubadilisha mpango. Sasa utakumbuka dakika 20 za mwisho ndipo ambapo Simba walitengeneza zile chansi wanasema za wazi, yani zile 90% unaweza ukafunga, ndizo ambazo zimetengenezwa. Ukiangalia hata hicho kipindi cha kwanza ambacho watu wanafikiria watu walipaswa kufunga, hakukuwa na chance kama hizo clear kiasi hicho.
Hazikupatikana hizo nafasi hizo.
Kwa hiyo mbali na mwalimu kuenda na mpango ambao amekuwa akiutumia toka anafika, amefanikiwa. Na mimi bado naona mwalimu anaichukua mechi kwa mechi bila kujali hapa tunapaswa kushinda goli ngapi, na timu imeshinda goli 1-0 kwenye nusu finali. Kwa nini watu hawafikiri kama bado inaweza ikalilinda hilo goli moja au ikaenda na kushinda mechi nyingine? Kwa sababu pia kwenye mechi hizi za kuanzia msimu huu Simba imekuwa ikishinda nyumbani na ugenini. Nadhani ni wapenzi wana mawazo yao, lakini kama tuliutazama wote mchezo tuliona namna ambavyo baada ya kurudi second half na namna ambavyo Stellenbosch walikuja. Kwa hiyo kama walikuja namna ile, ilimlazimu mwalimu kwanza kujaribu kuzuia kile ambacho wanataka kukifanya. Kwa maana Stellenbosch walikuja second half na kujaribu kupush kuona wanawezaje na wao kupata walau bao la ugenini ambao linaweza likawasaidia, no matter kama watafungwa 2-1 au itakuwa 1-1. Wao waliona goli la ugenini linaweza likawa msaada. Na Fadlu namna ambavyo amekuwa akicheza game zake, si mwalimu ambaye anafikiria tunapaswa kushinda goli 5, ni mwalimu ambaye anafikiria tunapaswa kushinda. Ndivyo ambavyo amekuwa akicheza, na utaona approach mbili tofauti za mwalimu pindi anapokuwa anatafuta goli na anapokuwa na goli tayari amelipata. Imekuwa ni timu ambayo inaweza kulilinda goli mpaka muda wa mwisho, lakini pia imekuwa ni timu ambayo kama haijafunga ina uwezo wa kutafuta goli kwa muda mrefu na kufanikiwa. Kwa hiyo mimi naona ni mpango wa mwalimu, na bado chances zilitengenezwa mbali na mwalimu kubadilisha mpango. Sasa utakumbuka dakika 20 za mwisho ndipo ambapo Simba walitengeneza zile chansi wanasema za wazi, yani zile 90% unaweza ukafunga, ndizo ambazo zimetengenezwa. Ukiangalia hata hicho kipindi cha kwanza ambacho watu wanafikiria watu walipaswa kufunga, hakukuwa na chance kama hizo clear kiasi hicho.
Hazikupatikana hizo nafasi hizo.
Kwa hiyo mbali na mwalimu kuenda na mpango ambao amekuwa akiutumia toka anafika, amefanikiwa. Na mimi bado naona mwalimu anaichukua mechi kwa mechi bila kujali hapa tunapaswa kushinda goli ngapi, na timu imeshinda goli 1-0 kwenye nusu finali. Kwa nini watu hawafikiri kama bado inaweza ikalilinda hilo goli moja au ikaenda na kushinda mechi nyingine? Kwa sababu pia kwenye mechi hizi za kuanzia msimu huu Simba imekuwa ikishinda nyumbani na ugenini.